Kwa nini wauaji huachiliwa? Juu hakuna evidence ya kuwafunga. Aje sasa? Hujui chenye kilifanyika kotini? Koti hudeal na evidence. Msee akiua anafaa kuwa jela. Ina depend na nini? Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues za supta mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss murder, kwa Kiswahili ni mauaji. Kwa hii video tuta discuss murder ni nini, ingredients za murder na jinsi ya kujitetea ukishtakiwa na murder. Kuna video umefanya before ambazo zinahusiana na hii topic. Ya kwanza ni ya bond, inakusaidia jinsi ya kupata bond ukishtakiwa kotini, unaweza iwatch hapa. Ya pili ni ya defenses, inakusaidia jinsi ya kujitetea ukishtakiwa kotini, unaweza iwatch hapa. Ya tatu ni ya sentencing, inakupea aina za hukumu na jinsi ya kupata hukumu lenient, unaweza iwatch hapa pia. Article 26 ya Constitution inasema kila mtu ako na haki ya kuishi, lakini kuna wakati mauaji inakubalika. Kwa mfano, wakati polisi anaua mshukiwa kukinga maisha yake ama maisha ya mtu mwingine, ukipatikana na kosa la mauaji unaweza hukumiwa kifo. Kwa murder cases, prosecutor anafaa kuthibitisha kesi yake dhidi ya mshukiwa beyond reasonable doubt. Kabla afanye hivyo, mshukiwa anadhaniwa kuwa innocent. Ni kazi ya prosecutor kuthibitisha mshukiwa aliua na si kazi ya mshukiwa kuthibitisha hakuua. Ndio mshukiwa apatikane na hatia, prosecutor anafaa kuprove vitu nne. Kwanza lazima athibitishe kifo cha marehemu. Atafanya hivyo kwa kumuita daktari mwenye alifanya postmortem. Daktari atakuja kotini na kuitoa ripoti yake. Hii tunaita medical evidence. Wakati mwingine kifo kinaweza thibitishwa na watu wengine, kwa mfano ni polisi wenye walipeleka mwili mochari ama watu waliona marehemu akiuliwa. Hii tunaita circumstantial evidence. Prosecutor anafaa kuthibitisha sababu ya kifo. Ataita daktari mwenye alifanya postmortem kuelezea hiyo sababu. Pia anafaa kuthibitisha mshukiwa aliuliwa kwa kinyume cha sheria. Lazima athibitishe mshukiwa aliua akiwa na malice aforethought. Asipoweza kuthibitisha hii na aweze kuthibitisha hiyo zingine, mshukiwa atapatikana na manslaughter ambayo ni mauaji bila kusudi. Kwa mfano, koti inaweza jua kama mshukiwa alikuwa na malice aforethought akiwa marehemu kulingana na sehemu ya mwili alikuwa anaumiza na silaha alitumia. Kuna njia kadhaa za kujitetea ukishtakiwa na murder, tutadiscuss tano hapa. Ya kwanza ni kuplead self defense. Hapo hukatai uliua, lakini unasema uliua kujikinga na shambulizi kutoka kwa marehemu. Ndio hii defense kuwa successful, hufai kutumia nguvu kupita kiasi. Ndio koti ijue kama nguvu kupita kiasi ilitumika, itaangalia facts za kila kesi. Defense nyingine ni provocation. Hapa hukatai uliua, lakini unasema marehemu alichangia kwa sababu alikuprovoke, uka lose self control. Hii defense ikifaulu, utapatikana na hatia ya manslaughter na utahukumiwa ipasavyo. Ya tatu ni defense of alibi. Hapa mshukiwa anakataa aliua na kusema hakuwa the scene of crime wakati marehemu aliuliwa. Anafaa kuelezea kwenye alikuwa. Kwa mfano, anaweza sema alikuwa kazini na kutoa watu wenye walikuwa nao kazini kutoa ushahidi. Ya nne ni defense of sanity. Hapa mshukiwa hakatai aliua, lakini anasema wakati aliua alikuwa na ugonjwa wa akili. Hapa anafaa kuonyesha kwa sababu ya huo ugonjwa hakuelewa chenye alikuwa anafanya ama hakujua hakuwa anafaa kuua. Cha muhimu hapa ni kuonyesha mshukiwa kuwa na akili timamu wakati aliua. Koti itaangalia tabia ya mshukiwa kabla, wakati na baada ya kuua. Pia inaweza angalia medical history yake kuona kama alikuwa na akili timamu. Defense ingine ni intoxication. Hii defense hutumika kwa exceptional circumstances zenye ziko section 13 of Penal Code. Hapa mshukiwa hakatai aliua, lakini anasema aliua akiwa mlevi. Hii defense hutumika wakati msee ameleweshwa bila idhini yake na kutokana na huo ulevi akaua bila hiari yake. Pia inaweza tumika wakati msee amelewa kiasi kwamba hakuwa na akili timamu. Hapo unafaa kuonyesha kwa sababu ukosefu wa akili timamu hukuelewa chenye ulikuwa unafanya ama hukujua hufai kuua. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share na we'll see you the next one.